Karibu sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Na leo hii niko na shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Young Africans maarufu kama Machiri Yanga. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na klabu yake, michezo yake ambayo wametoka kuicheza michezo iliyopita, lakini michezo ambayo wanatarajia kucheza. Lakini kubwa zaidi, weekend hii tunaenda kuwa na weekend ndefu kweli kweli. Mnyama Simba atakuwa pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch kutokea pale Afrika ya Kusini. Yeye kama shabiki lakini pia yeye kama mdau wa soka tutamsikia hapa akitoa maoni yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Tuko vizuri?
Tunamshukuru Allah, niambie.
Sasa hivi naona mnatembeza dozi, tena dozi haswa. Mabao 8 mchezo uliopita.
Mimi nafikiri kama ilivyo ada, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Lakini yote ya yote, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee sasa hivi ambayo mtu ukiingia kwenye mfumo inakupiga goli nyingi, haijalishi mashindano gani, iwe CRDB, iwe ligi kuu, iwe sehemu yoyote. Yani mtu ukiingia kwenye mfumo Yanga inakupiga goli nyingi. Lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja, timu ndogo zinapokuwa zinakutana na timu kubwa kidogo hata wasemaji watafute maneno ya kuongea kidogo. Haiwezekani msemaji wa Stand United ende akaseme kwamba wachezaji wa Yanga hawatambui, hawajui, labda waje wote, yani ina maana tuje wote tumtambulishe. Yani mmoja mmoja aanze kuwajua. Nafikiri ile sisi tuna tabia fulani, tunasikiliza maneno yao wasemaji wa timu zingine. Tukisikiliza kile wanachokisema, mara nyingi huwa tunakwenda Avic Town tunawafikishia ujumbe kwamba kilichozungumzwa na msemaji wa timu fulani ni hiki. Kwa mfano yule dada wa Tabora alisema nyuki hawakumbatiwi, si nyuki na nini, maneno mengi sana. Ikatokea bato la maana mpaka mkuu wa mkoa aliingilia kati, sio? Lakini mwisho wa siku sisi tulifikisha ujumbe kwa wachezaji, wachezaji wakaenda wakatupa furaha. Lakini hata huyu bwana mdogo juzi alivyokuwa anaongea, mimi nafikiri anatakiwa ajifunze kupitia timu kubwa, hata kwenye usemaji wapo akina Ally Kamwe ambao ni walimu wa kufundisha watu kama wale ambao hawajui weledi wa kuzungumza na kuizungumzia timu kubwa. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili, nafikiri ni vizuri zaidi wakatafuta maneno mazuri, angalau ikapatikana msamaha. Unapokutana na Yanga basi zisiwe goli zile, angalau ziwe goli chache. Lakini yote kwa yote ni kwamba wameingia kwenye mfumo na maneno ya msemaji yamewaponza, tumewapa goli 8. Safi kabisa, wanaenda kugawana, yani kuanzia wachezaji, wake zao, wakwe, mabibi, mashangazi, kila mtu anachukua goli moja moja.
Sawa, mmefuzu hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali, lakini mpinzani wenu ni JKT Tanzania. Tunafahamu Yanga na JKT Tanzania wakikutana haijawahi kuwa mchezo mwepesi. Nyinyi ni mabingwa watetezi, bado mna imani kwamba huenda mkatetea kwenye nafasi hii?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba kwanza nimefurahi mechi inapelekwa mjini Mkwakwani Tanga, ambako Machiri Yanga ndio alikozaliwa. Nafikiri wazee wangu wako kule wanajua nini ambacho mtoto wao Dar es Salaam nakifanya, nini ambacho nakifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Wanajua vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa JKT kule ana mwenyeji. Lakini Dar es Salaam Young Africans mwenyeji wao nipo. Najua njia zote za kupitia, najua wapi tupite, twende tukamkandamize JKT, na kuna uwezekano mkubwa sana JKT. Unajua Yanga ilivyo, ana ile tabia ukimfanyia tukio anakuja analipa. Yaani ile alkiswasu haku, yani Yanga anaitumia vizuri sana. Yaani wewe ukimfunga goli moja mwenzako anafikiria kupiga goli 7, goli 8. Ukifunga goli 2 mwenzako anakufikiria hata goli 10 ikiwezekana ukiingia kwenye mfumo wa kupiga. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, tulitoa draw kwenye ligi na JKT pale Mbweni, au sio bwana? Lakini kinachofuatia sasa hivi pale Mkwakwani, mimi naamini kabisa kama tumewakosa kabisa, na kwa sababu wale wanajifana sana wanajua Yanga, wanaifahamu Yanga, yani tumewakosa kabisa wale, tunaenda kuwapiga mkono vizuri kabisa Mkwakwani. Na mimi niwape habari tu watu wa Tanga.
Kuna nangu kule
Watu wa Tanga, achana na huyo nango si nani. Nakwambia hivi, watu wa Tanga nawapa habari. Mtoto wenu, kijana wenu, mzaliwa wa Tanga, Pangani, Machiri Yanga, nakuja nyumbani na nakuja na timu. Kinachofuatia nafikiri nyinyi mnakifahamu ni kunisupport na kuisupport klabu. Au sio bwana? Yaani pale ni shangwe mwanzo mwisho, nusu finali, finali. Lakini lengo kuu Dar es Salaam Young Africans ni kwamba ni kuchukua makombe tu. Sisi hatuna kitu kingine. Tunachukua NBC, tunaenda kuchukua CRDB, tunakwenda na Zanzibar tunachukua kombe letu. Hatuna mjadala katika hilo. Na safari hii tunasema hivi, hata wa Zanzibar tunapoenda kule sasa hivi kwenye kombe la Muungano tunatupa full squad. Na bahati nzuri profesa wa mpira atakuwa yuko uwanjani.
Yes, Sawa, kuna mashindano haya sasa hivi ukiachana na Yanga pamoja na JKT, kuna Simba pamoja na Singida Black Stars, timu ambazo zinaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Kuna ugumu wote ambao unauona kama klabu kwenye kutetea kombe lake?
Mimi nikiangalia Black Stars wanamudu Simba, ila Simba anachotumia ni ule ukubwa wake tu. Yaani ana ukubwa fulani ambayo uzoefu anautumia kumfunga Black Stars, sio? Lakini Black Star mimi nafikiria kitu kimoja, kama wanaweza kujipanga na wakafanya mazoezi ya kutosha na wakaangalia mifumo mizuri ya Simba namna ilivyo, haswa ukiizuia Simba, unajua ukienda ukimzuia kama Black Stars akikutana na Simba, jitahidi sana kwenda kumzuia Mpanzu asihangaike, sawa? Wakifanikiwa katika njia ya kumzuia Mpanzu na kuzuia namna, yani kiufupi tu mimi niseme kitu kimoja, Mpanzu yani Mpanzu ndo anaisumbua Singida.
Mpanzu ndo anasumbua,
Yani ukiwaangalia Singida wanapokutana na Simba, Mpanzu kidogo kuna kitu anakionyesha zaidi ya nani? Ya Singida. Na nafikiri pia naweza nikasema ni mtu ambaye kidogo talent ipo kichwani. Yani amezaliwa na ule ujuzi, sawa?
anajua.
Sio kwamba amefikia kwa wanaojua kama kina Zouzoua Pacome. Sio kama anajua kama kina Shemeji la Tanzania, sawa? Sio kama anajua labda kama kina Max Nzengeli, hapana. Ila kuna kitu kidogo anacho, yani kidogo alichokuwa nacho watu wa Singida ndo wanatetemeka wakimwona Mpanzu, wanadai huyu jamaa vipi? Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Nafikiri fainali ya safari ninayemtaka sana ni Simba Sports Club, kwa sababu kama alinikimbia tarehe 8, naamini hii hapana hana pa kutokea. Yaani hii hapa hii CRDB Simba hana pa kutokea. Kwa hiyo Simba akimfunga Singida kwangu mimi ni furaha. Tena ni furaha kubwa, kwa sababu naamini Mai atakuwa kaingia kwenye ule mtego au atakuwa kaingia geto.
Unatoa wapi ujasiri? Na umesema hapo kuna Mpanzu kule ambaye anatia shaka.
Dabi mara 4 ndugu yangu, dabi mara 4 usifanye mchezo. Nampiga yeye tu, nampiga yeye tu.
Wakati unampiga Mpanzu wa kuwepo.
Hata kama atakuwepo, sio Mpanzu tu. Mimi nimeshawafunga wale Miquissone ndani, nimeshawafunga Chama ndani. Huyo Mpanzu ambao unamzungumzia leo, tunamzungumzia hapa ni kwamba hafikii hata robo uwezo aliokuwa nao Chama. Au sio bwana? Hafikii hata robo uwezo hapo.
Twende taratibu kwanza, twende taratibu.
Subiri kidogo, taratibu tunakwenda. Uwezo aliokuwa nao Mpanzu hafikii hata robo, yani hata theluthi hivi ya uwezo aliokuwa nao Chama wakati anachezea wapi? Simba. Tunakwenda kuwapiga goli 5. Hafikii hata robo uwezo wa kina Miquissone. Yani kiufupi nimekwambia hivi, ana talent kidogo katika kichwa ambacho kimekaa. Ndo wale ndugu zetu ukiangalia Singida, kwa sababu wanaogopa ogopa hivi, wanashindwa kuna nini. Lakini huyo Mpanzu huyo unamuona wewe, tukutane finali. Yani kuna kitu kikubwa sana tunaenda kukifanya na watu wa Simba wataamini kama Mpanzu anachezea Simba.
Mtamdhibiti?
Mpanzu ni mtu wa kawaida sana, kwa sababu ukimwangalia Ibrahim Bacca, ukienda kumwangalia Dickson Job, sio pale katikati. Yani ni watu ambao mimi niseme tu kitu kimoja, kwenye fainali hiyo ya CRDB Mpanzu hana sehemu ya kupitia popote. Yani mimi namaanisha kwamba hana sehemu ya kuingia popote.
Hana njia.
Njia kiufupi hakuna, kwa sababu hao watu wawili tu niliokutajia, ukiacha kina Boka, ukiacha nao wengine, hawa wawili tu defense yao namna ilivyo. Sawa. Mpanzu hana sehemu ya kupita.
Wamecheza na Waarabu kwenye kombe la na pita.
Hapana, hawajacheza na Waarabu.
Waarabu Al Masry.
Hapana. Hapana. Yani wale ni wakwezi wanazo, wanaangua madafu na kwenda kuuza. Simeelewa vizuri. Hakuna potezwa uwanjani namna ile. Hakuna. Waarabu nafikiri wewe unawaona wanaokutana na Yanga. Asilimia kubwa unapigwa mpira mpaka unasema da, jamani kweli leo Yanga kashinda kutokana na uwezo wake aliokuwa nao.
Ila Simba juzi
Hapana, wamecheza na walima madafu. Yaani wavuna madafu au unawaona wakina Mua wanatembeza huko. Wale Waarabu kazi yao ni kupanda kule juu ya minazi, wanaangua madafu, wanawapa wale muha ndo wanatembeza. Umeelewa vizuri? Wametishwa tuna ngozi nyeupe, lakini wale sio Waarabu. Wale wa Misri ambao tunawajua sisi. Hapana, sio. Sio Misri hachezi mpira vile. Wewe unafanya mchezo na Misri ni ndugu yangu? Hapana, haipo hivyo. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, Simba nilizungumza nafikiri mechi ya tulikuwa tunaangalia mechi ya Tabora, baadaye tukaangalia mechi ya Simba wakati wako kule nani Misri walivyoenda. Niliwaambia hawa wanafikiri Kishamba Media, niliwaambia kwamba performance aliyoonyesha Mwarabu kwao, sawa, kama ataingia nayo taifa, umeelewa, atafungwa tu goli nyingi. Na nafikiri hiyo rekodi nilizani labda mtaipandisha tena, haikupanda, lakini nilizungumza hiyo kitu na nikawaambia tu watu ukweli kwamba performance yake mimi sikuipenda na haukuwa mpira mzuri. Ndio maana nakwambia ni walima madafu wa Misri.
wanaenda kukutana na Stellenbosch kutokea South Africa. Wanakwambia ngozi nyeusi wenyewe.
Malizia pia ni watu wenye mpira wao South Africa.
Hao.
Yani South Africa iko hivi.
Unamuona mnyama?
Yani mtu hata kama anashuka daraja Wao walisema sisi tunacheza na Marumo, oh, wameshuka daraja sio nini na nini na nini. Wende wakacheza na huyu hapa mtu sio nafasi ya 6 sio ya 7 hata ya 3.
Yuko nafasi ya tatu.
Wende wakacheze naye sasa. Umeelewa vizuri? Mtu ambaye ameenda kumtoa Zamalek ya Misri, sawa.
Nakwambia Zamalek alikuwa mbovu.
Ngoja kwamba nikwambie kitu kimoja, Zamalek huwezi kuifanisha na Al Masry bwana wewe.
Ha?
Bwana wewe mpira gani aliocheza umri mama Dafu alokuja hapa? Huyu hamna kitu. Yaani huyu nikwambie kitu kimoja, anakwenda sasa. Yaani kama ni mpira anakwenda kucheza na nani sasa? Na watu wanaojua mpira. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, Simba wanapiga kelele sana kuhusu nusu finali. Mimi nikwambie kitu kimoja. Simba ujue ni upande wa kikeni na Yanga ni upande wa kiumeni. Na ndio maana huku watoto wetu wa kiume wanaoa wapi? Wanaoa kule, sawa? Ukimwangalia ndugu yangu Official Mume kaoa mwanamke kutoka Simba. Ukimwangalia Aziz Ki kaoa mwanamke kutoka, wapo wengi huku wanaenda kuoa kule. Lakini nikwambie kitu kimoja, alichokifanya Simba kwenye nusu finali, kwa sisi watu wazima tunasema binti amevunja ungo. Binti amevunja ungo. Yaani tafsiri sahihi tunasema binti ameongeza mwaka. Sawa, kutoka mwaka robo sasa hivi ameingia mwaka nusu. Yaani ukipiga tu hesabu za magazi juto za haraka haraka, mwaka robo nafikiri wameitumia kama miaka 8 au 9. Lakini katika hiyo miaka 8 9 nafikiri wamehudumu ndani ya miaka 7 hivi kucheza hizo robo robo za klabu bingwa pamoja na shirikisho. Shirikisho nafikiri wamecheza 2, hii ya 3 kama sikosei. Kule wamecheza 4, kama 7 hivi kama sikosei. Sawa, kama 7 hivi. Na ndio maana tukawapachika jina la mwaka robo. Sasa safari hii binti amevunja ungo, binti amekuwa, ametoka mwaka robo sasa ameingia nusu. Kwa hiyo sasa hivi ni nusu. Kwa hiyo ukipiga hesabu za magazi juto, kama pale alikaa miaka 9, tunapiga 9 mara 2 tu. Hesabu tu rahisi. Hata mtoto mdogo tukimwambia 9 mara 2. Kwa hiyo kama kule alikaa miaka 9, huku atakaa tena 9, jumla inakuwa ngapi? 18. Kwa hiyo katika hiyo miaka 18 sisi tunamuongeza kidogo ya ziada ya kujiongeza ndani ya miaka 20 ijayo atatimba pale.
Wapi?
Hapo tulipofika sisi finali, mashaallah.
Fainali.
Yaani umeongea hakuna kuna timu mule ndugu yangu wewe naye, mtu ongee kitu ambacho kipo.
Simba hii umeiona, lakini
Simba kuna timu mule?
sasa hivi wako nafasi ya 4 Afrika.
Hapana kitu kama hicho.
Hujaona rekodi?
Hapana kitu kama hicho.
Unakataa.
Hapana kitu kama hicho.
Hujaziona?
Sikiliza bwana, nikwambie kitu kimoja. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hawa hawa Simba nakukumbusha. Wakati Yanga anapandishwa katika hizo renki na shirikisho la takwimu duniani mpaka nafasi ya 3, sio? Ndio hao waliogoma kwamba huwezi kupanda renki kupitia shirikisho. Kwa wao wanapanda renki kupitia shirikisho hiyo hiyo. Ila sisi hatupandi renki kupitia shirikisho. Ndio maana nakwambia hawa mazwazwa. Yaani hao ni watu ambao hawana wanachokijua. Ninachokifahamu mimi mpaka sasa hivi, Simba sasa amekuwa kama ni binti sasa tunasema kavunja ungo, isipokuwa kawahi kuvunja ungo kavunja na miaka 9. Kwa hiyo sasa hivi tunasema watu wazima, Simba sasa hivi ametoka mwaka robo anaingia mwaka nusu. Na hesabu za haraka haraka, kama ukakaa miaka 9 tunampa tena mingine 9 au tunampa tena mingine 10. Shasema vizuri, jumla iwe 20 ndo atatinga kule tulikofika sisi.
Kwenye nusu hapo.
Kule sio mchezo. Sio umeelewa vizuri? Kule sio ujipange. Yaani kufika fainali ya shirikisho ambao wao walikuwa wanaibeza sana na wakakataa zile renki ambazo sisi tulikuwa tunapewa. Leo hii shirikisho hiyo hiyo nusu fainali tu wanajipa zile nafasi. Wakati sisi tumefika fainali, zile renki tulizokuwa tunapewa na shirikisho la takwimu duniani, wao walikuwa wanafanya nini? Wanazishusha, wanazikataa. Lakini leo wao wanazipeleka, wanakwambia sisi tuko nafasi ya 3, sio ya 4, sisi tuko nafasi ya ngapi? Wewe unafanya mchezo nini? Kwa hiyo wewe uwe nafasi ya 4, haya okay, wewe uwe nafasi ya 4, Al Ahly awe nafasi ya kwanza manake, si ndio? Haya twende. Mamelodi awe nafasi ya na experience. Ina maana Simba ndo akae hapa.
Kampeta Zamalek.
Kampita Zamalek.
Sawa.
Oya wewe ngoja kwambie kitu kimoja. Yaani issue ni kwamba sisi tunajiandaa kwenda Manyara sasa hivi.
Ndio.
Umeelewa? Tunajiandaa kwenda Manyara, Mungu akipenda. Nadhani tarehe 19, kuanzia 19 18 hivi. Sisi tutakuwa tunawahi kutangulia. Unajua sisi tunawahi kutangulia influencer kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya klabu. Kwa hiyo sisi tutakwenda kule kwenda kutengeneza mazingira na kusafisha njia kwa ajili ya klabu ipate njia za timu ipate njia za kufanya nini? Za kupita. Tunawajua mazwazwa wanaweza wakapita huko kwenda wakatengeneza vitu ambavyo visipo. Sasa kwa sababu watu wa Qur'ani tupo na tumeshiba, vifua vimeshiba Qur'ani, tunajua nini ambacho tunaenda kukifanya. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tutatangulia kwa ajili ya kuipokea klabu pale tutakapofika na kufanya shemra zetu na hamasa zetu kwa ajili ya kwenda kucheza na Fountain Gate. Na naamini kabisa tena namuonya msemaji wa Fountain Gate atafute maneno mazuri ya kuongea, asiwe kama mwenzake Kujifanya hawajui wachezaji wa Yanga, afu mwisho wa siku amekuja kutambulishwa kwa staili ile. Atafute maneno mazuri, amwangalie Ally Kamwe namna anavyoongea, sawa? Hakuna msemaji bora Tanzania kama Ally Kamwe. Hakuna mtu ambaye anaujua mpira kama Ally Kamwe Tanzania hii kwa wasemaji hakuna. Na ndio maana alipata ofa au tuseme alipata nafasi ya kualikwa kwenda kupanga zile draw za nini za CAF, naye akawa kama mshiriki kwenda kuangalia. Sio nafasi ndogo, kwa wametambua yani kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo hawa wasemaji wengine wote Tanzania wanatakiwa wajifunze kupitia Ally Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Wajifunze kwao.
Mnaenda kucheza na Fountain Gate, timu ambayo inaonekana kuwa ngumu kweli kweli.
Naam.
Ukimwangalia mchezo ambao Simba alienda kukutana nao kule, mpaka dakika 90 zinatamatika anafanikiwa kupata sare ya 2-2. Nyinyi mnaenda kucheza nao, hamna hofu pengine mchezo unaweza kuwa mgumu na ikasababisha kupoteza?
Dar es Salaam Young Africans katika ligi ya Tanzania hakuna mtu ambaye inamuogopa na hakuna timu ambayo inamuogopa. Yaani Yanga haimuogopi timu yoyote au mchezaji yoyote au kocha yoyote. Yanga inacheza mpira wake kutokana na mfumo wao jinsi utakavyokuja. Namna utakavyokuja wanakulazimisha uingie kwenye mfumo wao, na ukikubali kuingia kwenye mfumo sisi tunakubutua tu. Hatujalishi goli ngapi. Yaani sisi tukipata goli 4, goli 5, kawaida sisi tushazoea 5-5. Tukipata goli 2, goli 3, ndio maana unakuta mashabiki tukitoka uwanjani tumenyongea, hatuna ile furaha. Sawa, japokuwa tunakubali kidogo na tunakubali kikubwa. Kama mara nyingi nasemaga sana katika hii media, nasema man yashkuru kalila hata kathira jida. Asiyeshukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi kufanya nini? Kushukuru. Sisi tuna hiyo tabia ya kushukuru, lakini ukiwaangalia walio wengi hawajazoea mazingira ya goli moja au goli mbili. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Simba alimshindwa Fountain Gate kule, wakatoa draw nafikiri ya 1-1. Umeelewa vizuri? Lakini sisi tunakwenda kumbutua Fountain Gate. Tena sio kwa goli moja, tunampiga goli nyingi kwake, yani kwenye uwanja wa nyumbani kwake Manyara pale tunakwenda kumpiga goli nyingi mno, yani asipokuwa makini. Tena msemaji wao makini sana kwenye kuzungumza. Ujue sisi tunawafunga kutokana na midomo yao. Yani midomo tu wanaoizungumza ile ajabu ajabu, na sisi tunakwenda kubutua mule mule. Tunawakomesha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo cha msingi mimi niseme kitu kimoja, kama watatuheshimu tutawapiga goli 3, goli 4 za kawaida, lakini kama hawatatuheshimu wakataka tupishane, au sio bwana? Shemeji sasa hivi tunajua zamani walikuwa wanasema oh, Mobeto anamharibu Aziz Ki, Mobeto sio nini. Hapana, yule alikuwa anafikiria swala la ndoa. Na kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa sasa hivi unaona shughuli anayoifanya sasa hivi amebaki, kumbe Mobeto naye katusaliti. Sio kawasaliti. Mobeto anafanya kazi yake kwa mumewe. Anampa kile ambacho Aziz Ki anakitaka na Aziz Ki anaenda kumpa kile ambacho Mobeto anakitaka. Bana, mimi nimependa unavyofunga, nimependa hivi na nini, mambo ya uzuri wako sio na nini, kwanza yaache. Mimi napenda kitu fulani. Yaani ukifika golini fanya hivi. Umeona magoli alikuwa anapiga jana. Jana mimi niseme kitu kimoja, niwapongeze sana wachezaji juzi. Jana niwapongeze juzi, niwapongeze wachezaji wangu. Dar es Salaam Africans wamefanya kazi kubwa sana. Sisi tumetoka uwanjani tukiwa tumefurahi. Kikubwa hakuna kitu ambacho kilinifurahisha sana kama kumuona Nickson Kibabage. Yaani yule ndo Nickson Kibabage ninayemjua mimi. Yaani mimi ndo namjua Nickson Kibabage yule aliyefanya kazi jana. Na bahati nzuri leo nimekutana naye klabuni, nikampongeza, nikamwambia Kibabage, kazi uliyoifanya juzi imenifurahisha. Bahati nzuri nimekutana naye. Sawa? Nimekutana naye, nimeongea naye sana leo, nani umeona? Nikamwambia kazi uliyoifanya imenifurahisha sana. Na wewe ndo yule Kibabage ambaye mimi namjua. Hivi ndo tunataka sisi. Wewe Dani ndugu yangu, endelea kukaza. Kuna kitu kikubwa sana mimi nakiona kutoka kwako. Akaniambia asante sana bro, nitapambana. Pambana. Kwa sababu kazi ya mpira sio kazi ya kushika tu nazi unakuna. Hapana. Ni kazi ngumu sana. Kuna kazi ngumu kama mpira wa miguu. Kazi ngumu mno, naonea sana huruma. Lakini yote kwa yote niseme tunakwenda Manyara, tunakwenda kumuua mtu goli nyingi na tunarudi hapa kwa ushindi vizuri. Yaani tunatoka huku na shangwe. Sisi kama kawaida yetu tunatoka huku na shangwe mpaka tunafika kule. Kila mkoa hatupiti na kila wilaya hatupiti, lazima tusimame. Influencer ndio kawaida yetu. Tunasimama, tunaliamsha, tukitoka hapo tunaaga, tunatembea mpaka tunafika, na siku ya kurudi tunarudisha heshima kote tulikosimama.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Nilikuwa hapa na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Young Africans maarufu kama Machiri Yanga. Umemsikia hapa ametoka kutamba kwelikweli kuhusiana na klabu yake, lakini amezungumzia pia, amegusia mchezo wa Simba siku ya Jumapili dhidi ya Stellenbosch na kusema bado Simba hawezi kuvuka hatua ya nusu fainali kuingia fainali. Jumapili tutaenda kushuhudia mchezo huo kuona nini ambacho kitatokea, lakini hiyo Jumapili ya tarehe 20 tutaenda kushuhudia mchezo huo. Ya Jumatatu ya tarehe 21 Young Africans atakuwa pale mjini Babati kuumana dhidi ya Fountain Gate. Umemsikia hapa pia amegusia Fountain Gate ambayo inaonekana kuwa ngumu kweli kweli, lakini yeye ametamba kwamba klabu yake inaenda kuchukua magoli mengi kweli kweli kutoka kwa Fountain Gate. Mimi ni Ayo Junior, nyuma kamera yupo director Moji.